Na mtu kuweza kupata riba ama gawio hata kwa siku moja kama akitaka. Kwa hiyo lengo hasa ndio hilo, lakini kikubwa ni kwamba soko la Tanzania kwanza linatoa fursa wezeshi kwa watu wenye huduma kama sisi kuweza kuwafikia wale wahitaji na walaji wa huduma hizi. Kwa hiyo faida ziko pande zote mbili, sisi kama watu wa huduma, lakini vile vile kuwezesha Watanzania ambao wamekuwa na matamanio sana ya kuweza kuwekeza hela yao ndogo katika mahali ambako wanaweza kupata riba kama wale wakubwa wanavyopata. Hasa uwepo wetu sisi hapa utawezesha kila mtu, hata mtu mmoja mmoja mdogo kuweza naye kufaidi uwekezaji kama ambavyo wawekezaji wakubwa wanashukuru. Kwa hiyo tumefungua milango leo. Kinachoendelea kuanzia kesho sasa ni sisi kuwafikia wale walaji kwa kuelimisha juu ya huduma hizi kuwepo hapa nchini na wao wanaweza kufaidika namna gani. Kwa hiyo tuna mkakati kabambe ambao upo kuendeleza kufikisha huu ujumbe kwa wananchi. Tunaelewa kwa dunia sasa hivi kuna namna nyingi ya kuwafikia. Kwa hiyo tutatumia njia hizo hizo kuwafikia. Njia ya mtandao ni njia nyepesi ya kuweza kuwafikia wananchi wengi, lakini tutatumia njia zote ambazo zitafanya ujumbe ufike kwa mlaji husika wa huduma hizi. Na tunafurahi kwamba mtandao kwa sasa hivi ni njia kubwa na nzuri ya kuwafikia wananchi. Sisi huduma yetu ni ya kusimamia mitaji na fedha zenu. Kwa hiyo nature ya biashara yetu, mahitaji yetu ya mtaji ni yale ambayo yanahitajika na mdhibiti wa biashara hizi, lakini kazi yetu kubwa ni kuipokea hela yako ambayo unataka kuiwekeza na sisi kuisimamia, kukupa wewe riba, gawio ama faida ambayo ungeitaka na hela hiyo. Kwa hiyo ndio kazi yetu kubwa. Yeah. Kiwango cha chini ni shilingi 10,000, lakini labda tu kuthibitishia umma juu ya uwezo wetu kwa sasa hivi mpaka tulipo hapa tunasimamia mitaji ya zaidi ya dola bilioni 3.7 kwa Afrika. Jina la huo Pesa Money Market Fund kama ambavyo tumetoa kwenye peperushi vyetu.